Promover TV, a home of testimonies.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye juu, Muumba mbingu na nchi, ninakushukuru mfalme amani. Tazama Bwana, muda mwingine tena napoenda kusimama kunena neno lako. Kuna watu ambao wananitazama Jehova kupitia Promover TV. Yamkini wengine ni wagonjwa, yamkini wengine wana vifungo. Ninaomba Bwana ukawaponye na kuwafungua. Naomba neema yako kwa kila mtazamaji anayenitazama. Bwana, nami ni mtumishi wako, ninapoenda kusimama kunena neno lako, naomba Bwana unitie nguvu, nipe ujumbe wa kuwapa watumishi wako Bwana. Ninaalika uwepo wa nguvu zako, uwepo wa malaika, uwepo wa Roho Mtakatifu, uweza wako, miujiza, ishara na maajabu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakamata bara ya Tanzania, la Ulaya, nchi nzima, ulimwengu wote Bwana ambao wanatufuatilia. Neema yako Jehova ikawe juu yao. Bwana, ninasema asante, naomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Paulo Doling Willson, niko Kahama kwenye kanisa la Hofani Ministry. Baada ya kusema hayo, tutaenda kujifundisha au kujifunza neno la siku. Neno la siku, kichwa cha somo ni kwamba sababu ambayo inaweza kufanya kila jambo ambalo unaweza kulifanya lisifanikiwe. Sababu ambayo inaweza kufanya kila jambo ambalo unaweza kulifanya lisifanikiwe. Nitaenda kusoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hiki ni kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anazungumza, anasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa. Watu wameibiwa, lakini hapana asemaye rudisha. Ni watu waliotekwa, hapana asemaye aokolewe. Kwa nini Nabii Isaya alisema maneno haya? Maana Nabii Isaya ni nabii ambaye alikuwa anatabiri. Maana nabii ambaye anatabiri au ni mtu ambaye anaona jambo bado halijatokea, lakini yeye anaona. Kwa Nabii Isaya alioneshwa na Mungu kwamba watu wametekwa, watu wameibiwa, lakini hapana asemaye rudisha, hapana asemaye atoke katika mateka. Maana yake ili nayo inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwa yuko kwenye kifungo. Napozungumzia kifungo, nazungumzia kifungo cha kichawi. Mtu anaweza kuwa yuko kwenye kifungo cha kichawi, lakini haoni tatizo, anaona ni kawaida. Mwingine anaweza kuwa yuko mateka, kila anachokifanya kinakufa, kinaharibika, lakini yeye anaona ni kawaida, anaona hakuna kitu chochote ambacho kimeharibika. Maana yake mtu wa namna hiyo anakuwa kwenye mateka. Nimekuja kufuatilia nikagundua walio watu wengi unakuta wako kwenye mateka, lakini hawasemi, wako kwenye vifungo lakini hawazungumzi. Unakuta mwingine anaweza kuwa yuko kwenye kifungo cha magonjwa, kila ukipata pesa unaibuka ugonjwa. Ukishaibuka ugonjwa, pengine ukaenda hospitalini wakakupima, hawaoni ugonjwa, unatumia gharama ya pesa. Pesa zikiishaisha, yule mtu anakuwa mzima. Maana yake huyo mtu yuko kwenye kifungo. Kumbuka, unaweza ukafanya biashara au ukafanya kazi, kwa sababu una kifungo cha magonjwa, pesa zako zitakuwa zinaishiwa kwenye magonjwa, lakini wewe unaona ni kawaida, hautaki kutoka katika hicho kifungo. Kuna mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, mke wangu ghafla ameanguka, haongei, hazungumzi. Akaita gari, wakambeba, wakampeleka hospitalini. Walivyomfikisha hospitalini pale wakampima, hawakuona ugonjwa wowote. Na akaniambia sasa hapa ameshatumia gharama ya fedha. Akaniambia njoo. Nikaenda kule hospitalini.
Nikawa naenda nafikiria, na wakati huo ananiita sina fedha kumsaidia. Nikawa najiuliza, hivi nikifika pale wakiniomba fedha nitamsaidiaje huyu mtu wa namna hii? Lakini hivyo ingia pale odini, nikaona mke wake amelala, lakini anatazama ila hawezi kuongea. Nikauliza jina lake, nikamuita jina, hawezi kuitika wala hawezi kuzungumza. Nilivyomwangalia nikawa naona ni mtu ambaye anakuangalia ila kuongea hawezi, kuzungumza hawezi. Nikajua huyu ana kifungo cha kichawi, ni mtu aliyetekwa. Lakini kumbuka kipindi yuko mzima anatembea kwa kwenye hicho kifungo, lakini hajui. Ndio maana Nabii Isaya anasema ni watu waliotekwa lakini hawajui. Baada ya hapo nikaongea na daktari, nikamwambia naomba huyu mtu nimfanyie huduma ya maombi. Daktari akasema acha kwanza tumhudumie kwa sababu kwa ameshanunua drip, wanataka mtundikie drip. Nikamwambia huyu nikimwombea mkoa amemwekea drip, anaweza hizo drip akazichana chana, kwa sababu kuna nguvu nyingine ambayo iko ndani yake. Daktari akanisikiliza akasema haya, mfanyie huduma ya maombi, kimeweza kumwombea mtaniita tuendelee na tiba yetu. Ni kweli pale nikaanza maombi, nilivyoanza maombi kweli yule mtu alikuwa ana pepo, pepo zikalipuka. Kumbuka alikuwa ni mtu hawezi kusimama, hawezi kuzungumza. Pepo zilivyolipuka nikaendelea kumwombea, nikamwombea. Baada ya hapo Mungu akamfungua, akaanza sasa kuzungumza, akasema jamani, nimefikaje hapa? Kipindi wanampeleka pale hospitali alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea. Baada ya hapo Mungu alivyomfungua ndio wakaniuliza, vipi hizi dripu tunaenda nazo? Nikamwambia hapana, dripu muachie madokta, watahudumia na wengine ambao watakuwa ni wagonjwa. Muda huo huo akawa ameruhusiwa akaenda nyumbani. Lakini kumbuka sababu iliyompeleka pale ni kifungo. Kwa watu wengi wako kwenye vifungo, lakini mwingine anaona aibu. Nimwambie mchungaji matatizo yangu. Nikwambie kitu, ndio maana mtu anapoenda kwa mganga anapewa dawa, anaambiwa kwamba usimwambie mtu yoyote, usimwambie mtu yoyote. Kwa nini anasema usimwambie mtu yoyote? Kuna siri katika kusema. Maanake unapoliweka jambo wazi kwa mchungaji, kama mchungaji na tatizo hili na hili na hili, atajua jinsi gani aombe. Pengine unaweza kawa ni mgonjwa, mchungaji hujamwambia kama ni mgonjwa, atakuombea maombi ya baraka kwa sababu hajui, hawezi kukemea hayo mapepo ya ugonjwa kwa sababu hujamwambia. Kwa hiyo kwa mfano huyu asingenipigia simu akaniambia mke wangu ameanguka ghafla, nisingeenda, na pale hospitalini wangetumia gharama nyingi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana, ambao unaenda kunitazama Promover TV. Kwa hiyo maana yake watu wengi wako kwenye vifungo. Inawezekana hata na wewe ambaye unanisikiliza uko kwenye kifungo. Kuna uchawi wa kuibiwa nyota. Mtu anaweza kaiba nyota yako. Kuna baadhi ya watu wengi zamani hizo, kipindi cha nyuma hicho, kila biashara uliokuwa unaifanya ilikuwa ina mafanikio, ilikuwa ina matokeo makubwa, lakini ghafla unaona mambo yameharibika, unaona matokeo hayapo. Jua ndugu yangu, kuna mtu ambaye amechukua nyota yako. Nyota yako ukiikomboa, inawezekana unasikia hujaokoka. Ukiokoka ukamwamini huyu Yesu, ukaangalia maeneo hapo ulipo kanisa la kiroho, ukawaambia kero zinazokusumbua, watakufanyia huduma na utakuwa salama. Lakini pia ukiwa uko mbali, unaweza ukanitafuta nikaomba na wewe, kwa sababu Mungu huwa hana umbali wala ukaribu. Hata ukiwa mbali unaweza ukanipigia simu ukaniambia, mchungaji, kuna tatizo hili na hili, nami nitafanya maombi kwa ajili yako, mambo yatakaa sawa. Nataka nikwambie kwamba kwenye dunia tunayoishi ni dunia ya vita. Kuna mtu mmoja akanambia, mchungaji, ni kijana, akanambia, mchungaji, hapa mimi ninapoishi mwenye nyumba ana watoto wa kike. Kwa sababu aliona mimi ni mpambanaji, akaniambia utaoa binti yangu hapa na binti utaoa. Lakini nikaenda kuoa mbali. Nilivyoenda kuoa mbali, Akaniambia, umeoa mbali, tutaona kwamba kama utafanikiwa. Akaniambia, mchungaji, kuanzia hapo kila kazi ninayoifanya haifanikiwi, kila ninachokigusa kinakufa. Naenda kwenye wiki nafanya kazi siku mbili, nikishafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili ninaugua, ninakuwa mgonjwa. Nikawa nimempa ushauri, nikamwambia inabidi tufanye maombi ya kuvunja hiyo madhabahu ya magonjwa. Kwa na mtu anaweza akachukua jina lako akakufunga. Sasa unajua mtu mwingine unaweza kuwa unaumwa mara kwa mara, unaenda hospitali wanakupima, ugonjwa hauonekani, yaani mambo yanakuwa hayaeleweki, wewe unaona ni kawaida. Jua hili neno ambayo inasema watu hawa ni watu waliotekwa, ni watu walioibiwa. Hapana asemaye rudisha. Unaweza ukaibiwa uchumi wako, kaibiwa biashara, kaibiwa fedha. Unajua tunaposema kuibiwa, mara nyingi watu najua huu wizi wa kimwili, lakini ninataka nikwambie kwamba kuna wizi wa kiroho. Nataka niseme wizi wa kiroho ni wizi mbaya kuliko wizi wa kimwili. Maana mwizi wa kiroho anaiba hatima ya maisha yako. Ulikuwa na hatima nzuri, hatima yako inaibiwa. Ulikuwa na maisha mazuri, maisha yako yanaibiwa. Watu wengi hatima zao zimeibiwa. Nini maana ya kufundisha hili somo? Nafundisha hili somo, ninatamani wewe ambaye umeibiwa nyota, umeibiwa hatima ya maisha yako, tuungane kwenye maombi ili tuombe hatima ya maisha yako Bwana airudishe. Nataka niseme kwamba vita ni kubwa sana. Akaniambia huyo kijana, mchungaji, sijawahi kuibia mtu, sijawahi kudhulumu mtu, lakini mbona mimi ninafuatiliwa? Nikamwambia ni kwamba mwanangu, shetani mchawi anapoenda kuloga mtu haijalishi umemwibia au hujamuibia. Nikamwambia hatukuwa na maisha mazuri tu, unakula vizuri, unaishi vizuri na mke wako, unaishi vizuri na familia yako. Kwa wachawi bado ni kosa. Mchawi hapendi kuona unafurahi, mchawi hapendi kuona unafanikiwa. Na bahati mbaya watu wengi wao wana wivu. Unakuta watu wana wivu, wakiona una mafanikio wanakuonea wivu, wakiona una maendeleo wanakuonea wivu. Sasa hawa watu ambao wanakuonea wivu ndio ambao wanakukwamisha, ndio ambao wanakurudisha nyuma. Na watu wengi mko katika hali ya vita, lakini mmekuwa wabishi. Kuna mtu unakuta yeye ni mbishi, amehubiriwa Injili, ameambiwa okoka, yeye ni mbishi. Ameambiwa muamini Mungu, yeye ni mbishi. Ameambiwa acha dhambi, ishi maisha haya, yeye ni mbishi. Na pengine unaweza kuwa ni mbishi huku umeokoka, lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu ambao ameokoka sio wabishi. Waliookoka ni wanyenyekevu, waliookoka ni watii. Lakini kitu kingine, ukitaka Mungu akuinue lazima uwe mnyenyekevu. Maana watu wengi maisha yao yameharibika baada ya kuwa na kiburi. Hapa nataka nizungumze na wainjilisti ambao mnanisikia. Ukiwa mwinjilisti, ukiwa mchungaji, ukiwa askofu, kama unataka ndoto zako zifike mbali, kuwa mnyenyekevu. Wewe ni mwanamaombi wa kanisa, kama unataka Mungu aendelee kusema na mambo makubwa kuhusu kanisa, endelea kuwa mnyenyekevu. Maana tuna watu wengi walikuwa ni waimbaji, yaani wewe ukisifu kanisa zima linakuelewa. Baada ya hapo ukakosea, mchungaji alivyokukemea tu, ukasema hapa sasa sitaenda kusifisha, nione atasifisha nani. Ulikuwa mwana maombi mzuri, unaomba, Mungu anasema na wewe, Mungu anazungumza na wewe, mchungaji alivyokukemea tu, ukasema hapa sasa sitaombea kanisa tena, tuone kanisa kama litasimama. Ulikuwa mwinjilisti, unahubiri, Mungu anakutumia, mchungaji alivyokukemea tukasema hapa sitahubiri tena, tuone kanisa kama litaendelea. Nataka nikwambie, Maana yake wewe unaona kwamba ukisitisha huduma kwamba kazi ya Mungu haitaenda. Ukiacha kusifisha kwamba hapatapatikana wengine wanaosifisha kama wewe. Ukiacha kuhubiri kwamba hawatapatikana wahubiri. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu, watu walishangilia, wakamwambia Yesu kwamba angalia watu jinsi wanavyoshangilia. Yesu akasema hawa watu wangenyamaza, haya mawe yangepaza sauti, yangepiga kelele. Kwa nataka nikwambie wewe ambao una huduma, siri ya huduma ya mafanikio lazima uwe mtii, uwe mnyenyekevu. Na hapo zungumzia utii, sio kwa washirika, hata si wachungaji, hata kwa mchungaji. Sisi wachungaji watu tunawatii maaskofu. Najua na maaskofu kuna sehemu ambao wanatii, wanaweza katii hata sheria za nchi. Jua hii nchi kwamba ina utaratibu, hawezi kuvunja sheria za nchi. Lazima uwe mtii. Ukivunja sheria ya nchi lazima watakuchukulia hatua, hata kama kwa askofu. Kwa hiyo utii ni kitu bora sana. Huwa napenda kuingia kwenye ofisi za serikali, unakuta wale watu ni watii, anamtii yule kiongozi ambaye yuko juu. Kwa nini? Anajua nisipomtii nitakosa ajira. Lakini sasa cha ajabu huku kwenye Pentekoste tumekuwa ni watu tuko huru. Unaona mchungaji wako ni kama wa kawaida, unaona askofu wako ni kama wa kawaida. Nataka nikwambie, unapowaona ni wa kawaida, unaua huduma yako we mwenyewe. Kumbuka Biblia inasema tuiheshimu kila mamlaka ambayo iko juu yako. Hakuna mamlaka ambayo imejiweka juu yako. Kila mamlaka imewekwa na Mungu. Kwa hiyo unapomdharau mchungaji, unapomdharau askofu wako, hapo umeenda kinyume na utaratibu ambao Mungu ameuweka. Kwa hiyo utajikuta tu wanakuporomosha. Sasa ili uweze kufika mbali, lazima uwe mtii. Hii ilikuwa ni somo ambalo nimezungumzia vipengele viwili. Kipengele cha utii, maana ukiwa mtii huduma yako itakuwa sana, utakuwa ni mtu mkubwa. Ukiwa mnyenyekevu huduma yako itakuwa sana. Kwa hiyo kipengele cha kwanza nilianza wale watu ambao wamefungwa. Inawezekana wewe una kifungo, maisha yamebadilika. Naposema kifungo unanielewa. Kuna mtu mmoja akanitafuta akaniambia, mchungaji, hapa usiku leo hapalaliki, nje paka zinapiga kelele, sina amani. Inawezekana wewe hizo hali zipo katika nyumba yako, lakini umenyamaza, umekomaa. Nataka nikwambie, wachawi watakuua. Usiwe mbishi, jisalimishe kwa Yesu ili Yesu akupiganie. Mimi nikupe ushuhuda. Kipindi sijaokoka nilikuwa naogopa wachawi. Nilikuwa nikisikia pepo natetemeka, nikisikia jini naogopa. Nikilala usiku nasikia vitu juu ya bati kama mchanga umemwaga. Wow! Nikisikia vile naogopa. Siku moja nakumbuka, siku moja nilikuwa kijijini nimelala usiku, nikasikia kitu kinazunguka nyumba. Nikatoka nje. Nilivyotoka nje nilikuwa naenda haja ndogo kwenda nje pale, nikaona kandama kamesimama kananiangalia kanatafuna tu. Baada ya hapo nikarudi ndani. Nilivyorudi ndani, yani zile ndama zinakimbia nyumba, nasikia mbuzi pale zinapanda na usiku mzima sikulala. Baada ya hapo imefika ile saa 11 nikasikia mbuzi naongea kwa kilugha chetu, yemwe tulagie. Maana yake jamani, nyie tunaenda tunaagwa. Kwa hivyo kwa asubuhi mamdogo anaamka anasema, yani leo usiku wachawi wamenikaba, wameniniga. Kwa hiyo inawezekana wachawi wamekukaba, wamekuniga. Nakwambia hakuna haja ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie yuko Yesu ambaye ninamhubiri. Nimeona Yesu akiwatendea, akifanya mambo makubwa. Unakuta mtu siku moja mtu akanitafuta akaniambia, amenipigia simu saa 8 usiku. Kaniambia, mchungaji wangu nimempigia simu hapatikani, nimwapigia simu kanisani, hamna hata ambaye amepokea, lakini nikakukumbuka kwa sababu tunafahamiana, nikupigie wewe. Nikamwambia he, niambie. Hapo ananipigia saa 8 ya usiku, mimi wa simu inakaa on.
Na mtu akinipigia usiku lazima nimsikilize, najua kuna tatizo ambalo linakuwa limetokea. Na akaniambia hapa mdogo wangu, dada yangu anaumwa, yuko hoi, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alivyoniambia hivyo, kaniambia lakini mchana alikuwa yuko mzima. Alienda mtoni kuchota maji, ghafla akaona mtu amepita mbele yake kama umeme cha, afu mtu akapotea. Kuanzia hapo hali yake ikawa mbaya mpaka sasa. Tunataka utufanyie maombi, baada ya maombi tumpeleke hospitalini. Nikamwambia huyu mtu nitamwombea atapona, kwa sababu ni ugonjwa wa kipepo. Nikwambia kama unaumwa unaenda hospitalini wanakupima, mara ugonjwa huonekani, mara majibu hayaeleweki, ukienda kwa nakwambia hivi, ukienda kwa nakwambia hivi, havieleweki. Nitafute, nitafanya maombi na wewe, Mungu atakufungua na atakuponya. Baada ya hapo nikamwombea kwenye simu. Kumbuka mimi niko, yeye yuko mbali, yuko kijijini, mimi niko mjini hapa. Nikamwombea kwenye simu. Nikaomba. Baada ya hapo Mungu yule mtu akamfungua, nikazungumza naye. Baada hapo nikamwambia hivi nyewe mmeokoka? Akasema tumeokoka familia nzima. Nikasema saa nyingine akipata tatizo ombe, na akasema hapana mchungaji, yani tuliomba mpaka tukachemka. Kwa hiyo hapo nikajua kwamba iko siri, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya watumishi wa Mungu. Kwa wewe unaweza kaomba, ulishaomba ukakata tamaa, lakini mchungaji akiomba lazima majibu yatatokea. Kwa sababu kumbuka, Mungu ametupa mamlaka, akasema nimewapa mamlaka, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wao watapata afya. Kwa sisi tunayo mamlaka ya kuombea wagonjwa, wagonjwa wakafunguliwa. Kwa hiyo sasa nadhani neno la siku niishie hapo, nisichukue muda mwingi. Nataka nifanye huduma ya maombi kwa mtazamaji ambaye unanitazama. Inawezekana wewe ni mgonjwa, baadhi ya vitu ambavyo nimezungumza inawezekana unaviishi, inawezekana changamoto ambazo nimezungumza ndio mapito yako. Naomba chukua hatua ya imani. Tuungane mimi na wewe kwenye maombi kwa imani. Waamini kwamba kupitia maombi ya mchungaji Paulo nitapona. Kulingana na imani yako Mungu atakutendea. Sasa inawezekana wewe unaumwa kichwa, umekunywa Panadol, umekunywa zile dawa tatu bado hujapona. Tumboni kuna kitu kinatembea, kuna uchawi unaweza ukategwa, unashangaa umepita mguu unauma, umenunua zile dawa za kuchua, hamna, bado mguu unauma vile vile. Nakwambia ugonjwa wako unamhitaji Yesu. Sasa kitu kingine ambacho naweza kuzungumza kwa wewe ambaye hujaokoka, kuna mambo mengi ambayo nitamani kuelezea, lakini tunafundisha kulingana na somo. Lakini nataka tu nikupe ushauri, kimbilia kwa Yesu. Wewe ambaye hujaokoka tu, usina maswali mengi ya kujiuliza mengi mengi, hayo maswali mengi achana nayo. Wewe tu amini Mungu, amini Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, nitaenda kukuongoza sala ya toba ili uweze kuokoka, na ukishaokoka utatafuta kanisa la kiroho, utaanza kwenda kanisani. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaokoka utanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Naomba jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu. Naomba jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninamkataa shetani. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haya, sasa ni wewe ambaye umenirudia maneno, umekwisha kuokoka. Sasa nataka niombe kwa yule ambaye ni mgonjwa, ambaye una kifungo chochote. Kama unaumwa kichwa, weka mkono kwenye kichwa. Kama unaumwa kifua, weka mkono kwenye kifua. Kama unaumwa mguu, weka mkono wako kwenye mguu. Baba Mungu wetu uliye hai, uliyeumba mbingu na nchi, ninataka kuomba na huyu mtazamaji ambaye ananitazama. Tazama Bwana na imani ya kufunguliwa. Baba, nimeombea watu wengi, umewaponya na kuwafungua. Mungu, kwa imani aliyo nayo, huyo ameweka mkono kwenye kichwa. Naona huyo pepo anapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo nguvu za giza zilizomkamata zinapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, mwingine ameweka mkono kwenye kifua, mwingine ameweka mkono kwenye tumbo, mwingine ameweka mkono kwenye mguu.
Ninaamuru pepo lililokamata kifua, pepo lililokamata tumbo, pepo lililokamata mguu, pepo lililokamata uti wa mgongo. Na amuru kila nguvu za giza, na amuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila vifungo vya kipepo na viapiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila madhabahu za kichawi, wengine wamefungwa na uchawi, wamewafunga, majina yao yamenenewa na kuzungumziwa. Ninavunja kila maneno waliotamkiwa, ninavunja kila maneno walionenewa, ninavunja kila madhabahu iliyowafunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia miali ya moto juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uponyaji kwa mgonjwa. Wengine Bwana ni wafanyabiashara, Mungu wako wafanyabiashara wazuri, lakini mambo yao yakaharibika. Ninavunja kila maagano ya giza, ninavunja kila maagano ya kichawi, ninavunja kila maagano ya kipepo yaliyoharibu biashara zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama Bwana, huyu mtu ambaye ana imani anasema kupitia maombi, naomba biashara yangu ikue, naomba nyota yangu irejee. E Bwana, rejesha nyota yake, narejesha biashara yake, narejesha kazi za mikono yake zilizofungwa, ninazirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasimama kinyume na kila madhabahu zilizofunga uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akutendee, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akuinue wewe ambaye ni mfanyabiashara, na wewe ambaye ulikuwa mgonjwa, Bwana akufungue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nitataja namba yangu ya simu. Hii namba yangu ya simu iko WhatsApp. Wewe ambao uko bara la Ulaya, lakini pia uko Tanzania, utaweza kunitafuta kwa hii namba, iko WhatsApp 0764 48 70 28. Tarudia tena 0764 48 70 28. Najua unaweza kunipigia simu nikasipatikani. Hebu naomba ukipiga simu endelea kupiga simu mara kwa mara, kwa sababu saa nyingine ni vita. Nimekuja kugundua kuna watu ambao nakutana nao namba, mtumishi, yani namba yako napigiaga haipatikanagi. Nikajua ni vita, adui anaweza akazoea tu nampigia simu mchungaji, unaona namba haipatikani, unajua labda iko hewani, kumbe iko hewani. Kwa hiyo kipiga ukaona haipatikani, jaribu kupiga mara kwa mara na itakuwa hewani. Baada ya kusema hayo, na watakia baraka, Mungu wa mbinguni awabariki. Niko Kahama, nchi ya Tanzania, Mongoro Nyamhela, Shimo la Molamo, kwenye kanisa la Hofani.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu.
Kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.